Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION finally ALIKIBA ameingia kwenye list ya wasanii ambao wanamiliki YouTube channel yenye subscribers zaidi ya milioni 1 akiwa ametimiza muda mfupi uliopita. Niko tayari kuweza kufahamisha wasanii ambao wana YouTube channel zenye subscribers zaidi ya milioni 1, lakini kikubwa zaidi niko tayari kukufahamisha kwamba ALIKIBA ametimiza subscribers wapatao milioni 1, na of course pia ye mwenyewe ameweza kuishare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akitueleza ni kwa namna gani ambavyo ameenjoy kuweza kutimiza jambo hili. Najua kuna baadhi ya wana HAS-BILLION hawajapata nafasi kabisa kuweza kukutana posti hii, lakini ALIKIBA leo hii akiwa amefunguka kwa wazi kabisa ameweza kufanikisha kutimiza idadi hiyo ya wafuasi kwenye mtandao wake wa YouTube. Nimeipata pia nafasi mwana HAS-BILLION ya kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa YouTube, nikakusanya story zote hizi kwa ajili yako. Lakini kabla sijakusogeza kwenye hizo story, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa umepata nafasi ya kuweza kutembelea hapa HBTV, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
ALIKIBA ni miongoni mwa malejendari wa mziki nchini Tanzania, lakini tu sio legendari, ni miongoni mwa malejendari ambao wamefanikiwa kuwa na wafuasi wengi sana kwa social media platforms. Mbali na kile ambacho mwana HAS-BILLION watu wamekuwa wakizungumza ya kwamba ALIKIBA amekuwa yuko slow kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, naomba nikwambie tu ya kwamba karibia kila jambo bwana huwa linatimia kwa wakati wake. Wanasema kila jambo linatimia kwa wakati ulio sahihi zaidi. ALIKIBA amefanikiwa kuweza kutimiza idadi ya wafuasi wapatao milioni 1 kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini pia imekuwa ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo mwana HAS-BILLION kwa yule ambaye alikuwa fahamu. Let me tell you, Instagram ya ALIKIBA sio milioni 1. Instagram ya ALIKIBA inasoma zaidi ya wafuasi ama followers wapatao milioni 7. Lakini tukija kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube, akaunti ya ALIKIBA inasoma wafuasi wapatao 1 million by this time around, na leo ndio siku ambayo ameweza kufanikisha kuweza kuwa na wafuasi hao. Of course, kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba akaunti ya ALIKIBA ilikuwa iko inactive, tunasema ilikuwa haiko active kwa zaidi ya kipindi cha mwaka moja, tokea kile kipindi ambapo alikuwa amegombana na uongozi wake, uongozi ambao alikuwa anasimamia. Inasemekana kwamba akaunti yake ilikuwa imeshikiliwa by that time, ndio maana pia kazi za ALIKIBA zilikuwa haziwi uploaded kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa YouTube. Na ukiangalia kazi zake nyingi sana zilikuwa zinapelekwa kwenye akaunti ya Kings Music. Na miongoni mwa masuala ambayo ALIKIBA alikuwa anaulizwa pia ilikuwa ni kwa nini hatuoni ukiwa unatumia akaunti yako mama zaidi ya mtandao wa YouTube, tunakuona unatumia akaunti zingine ambazo hazihusiani na mtandao ule wa YouTube ambao wewe ndiye mmiliki halali. Yani hatuoni akiwa na upload kwenye channel ambayo ina jina lake halisi. So ilikuwa ni baadhi ya masuala ambayo ALIKIBA alikuwa anaulizwa sana. Lakini by this time around pia naweza nikasema kwamba ALIKIBA ni miongoni mwa wasanii ambao hawana budi kufurahia mafanikio kwa sababu ukubwa wake umekuwa ni mkubwa karibia social media platforms zote. Ukiingia kwenye mitandao mingine mikubwa tofauti na YouTube, utakuta pia ALIKIBA akiwa anafanya vizuri kwenye platform hizo. So ni moja kati ya story ambayo nilikuwa sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako mwana HAS-BILLION, ili nawe pia uweze kutambua. Sasa nje ya ALIKIBA kutimiza wafuasi wapatao milioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube, sina budi pia kukuambia kwamba akaunti ya ALIKIBA imetimiza umri wa miaka ipatayo 7. Up to this time around, sasa hivi YouTube channel ya ALIKIBA. Lakini mwana HAS-BILLION, ukiachana na swala la akaunti ya ALIKIBA kuweza kutimiza idadi ya wafuasi wapatao milioni 1 na kuweza pia kutimiza kipindi cha miaka 7 tokea ameweza kuianzisha, mimi imenichukua muda sana kuweza kufuatilia akaunti yake kwa undani zaidi, ili at least mwana HAS-BILLION niweze kumwelezea baadhi ya vitu ambavyo huenda akawa havifahamu kabisa kuhusiana na akaunti ya ALIKIBA. Akaunti ya ALIKIBA ilikuwa joined, yani aliweza kujoin kwenye mtandao wa YouTube mnamo tarehe 27 Novemba mnamo mwaka 2014. Kwa hiyo tokea ALIKIBA amejoin kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi ametimiza kipindi cha miaka hiyo ipatayo 7. Lakini pia ALIKIBA amefanikiwa kuwa na watazamaji wengi. By the way, ana watazamaji zaidi ya milioni 147 kwenye mtandao wake huo wa YouTube ambao amefanikiwa kuweza kutazama video ambazo yeye amefanikiwa kuweza kuzitimiza. Kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba ALIKIBA amekuwa ni mpambanaji wa design kama hiyo, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakishow love kwenye vile ambavyo amekuwa akivifanya, na mashabiki pia wamekuwa wakimpenda kwa vile ambavyo yeye pia amekuwa akifanya. Majina halisi ya ALIKIBA ambayo yanatumika pia kwenye mtandao wa YouTube ni moja kati ya mambo ambayo pia nilitamani sana uweze kuyafahamu. Ni kwamba ALIKIBA bwana, bio yake ameandika mpaka mwaka aliozaliwa kwenye mtandao wa YouTube, unaweza usiamini. Na ameandika pia majina yake halisi ambayo yanatumika kwenye vyeti vyake. Ameandika hivi, majina yake yanaitwa Ali Sarehe Kiba, known as ALIKIBA, was born in 29th November 1986. Yaani alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi Novemba mwaka 1986. Lakini anasema kwamba yeye ni Mtanzania ambaye anafanya kazi ya muziki, ni mwandishi, ni mchezaji, ni producer, ni mwigizaji, lakini pia ni modo. Sifa zote hizi bwana HAS_BILLION zinamdondokea ALIKIBA kwa yule ambaye alikuwa fahamu kabisa hizi ni sifa ambazo ALIKIBA zote anazo. By the way, pia hata mimi nimeshangaa kujua kwamba ALIKIBA pia ni mwigizaji bwana, ni modo, ni producer. Of course kwenye upande wa dancing nadhani tunaona mara nyingi kwenye video zake huwa anafanya hivyo, lakini kwenye swala hizi zingine ambazo nimekutana nazo hapa, of course zimekuwa ni ngeni sana kwa upande wangu. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea, na of course ni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea, hebu tufanye hivi halafu nikupeleke moja kwa moja pia kwenye exclusive kuhusiana na ALIKIBA.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna baadhi ya watu ambao wangejiuliza kwamba ALIKIBA chaneli yake imeunganishwa na chaneli zingine zipi, na of course ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nimekibakiza kwa ajili yako. ALIKIBA chaneli yake iko linked na ALIKIBA Vevo ambayo ina video mbili tu, na Kings Music ambayo ina subscribers 510,000, na Abdukiba ambaye ana subscribers 109,000, na Kituga ambaye ana subscribers wapatao 99.6,000, Tommy Flavour akiwa na subscribers wapatao kwa upande wake ni 94.8. Hauna utofauti sana na Kituga. So ukija kuangalia huu uhalisia, ndio namna ambavyo ALIKIBA channel yake imeweza kufanikisha vitu hivyo. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukujuza karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea mwana HAS_BILLION, and I hope tayari wewe ni sehemu ya HAS_BILLION. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike